Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mtatu tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo na Juma Lokole, bado anaendelea kutoa taarifa tofauti tofauti kuhusiana na mwanadada Zari the Boss Lady baada ya siku ya jana kuwa ameamua kufunga ndoa, lakini wanasema kama sio ndoa ni pete ya uchumba. Kila mtu anaongea la kwake, lakini of course Zari hajawahi kuvisha pete ya uchumba na mwanaume, huenda itakuwa ni pete ya uchumba yenye ndoa ndani yake. Kwa hiyo maana yake kuna mawili ambayo yamefanyika hapo, ni pete ya uchumba, lakini pete ya uchumba yenye ndoa kwa ndani yake. Maana yake ni pete ya uchumba inavalishwa pale pale, au ni pete ya ndoa yenye uchumba ndani yake. Kwa mambo yanaweza kuwa kama hayo. Kwa Zari the Boss Lady bana, ni jambo kubwa sana. Nimeona watu wengi wanampongeza, licha kuwa kuna watu wanafiki wamesema kwamba anafanya yote haya kwa sababu ya kumuona Akothee kaweza kufanya hivyo. Lakini pia hapa kwa Juma Lokole nimeweza kuona watu kama hao wanamwambia Juma Lokole, Zari hana chochote. Zari ameamua kufanya hivyo kwa sababu amemuona Akothee kaweza kufunga ndoa, na yeye pia akabidi amharakishe huyo mpenzi wake na kumlazimisha kwamba tufunge ndoa inapofika mwezi Ramadhani, kabla hujaisha mwezi Ramadhani tuwe tumefunga ndoa. Kama kweli unanipenda naomba tufunge ndoa, uniheshimishe. Mange Kimambi tuweza kuona anaweza kumpinga akamcheka kwelikweli, lakini mimi nasema tu kwa upande wangu naona Zari ameamua kwa sababu ni kujistiri pia. Unajua, unapoamua kufunga ndoa au kuwa na mtu mmoja ni kujistiri kuliko kuwa na wanaume tofauti tofauti. Mara leo upo na Shaban, kesho kutwa upo na Isa, kesho kutwa upo na Keri, na kuwa sio ushikaji. Kwa hiyo manake kuwa na mwanaume mmoja ambaye atakuwa ndo mume wako unamfanya kuwa official, basi ni jambo kubwa sana na jambo la heri, na Mwenyezi Mungu anapenda hivyo kabisa. Watu tuwe na mahusiano ambayo ni permanent na sio tunakuwa na mahusiano leo tupo na huyu kesho tupo na yule, inakuwa sio vizuri wala haina tija kwenye jamii. Juma Lokole bana aliweza kuposti pia hizi video zingine ambazo siku ya jana pia zilipostiwa na bwana Captain Zari the Boss Lady akiwa na huyu bwana wake, wamependeza kweli kweli, mahaba kama yote. Sasa kuna shabiki mmoja hapa anakuja kusema kwamba amekuja kuposti hapa, ameandika caption ndefu kweli kweli akilalamika, akiandika ya kwake. Lakini pia kuna mwingine hapa amejitokeza anamsifia sana Zari jinsi alivyoamua kufanya maamuzi ya kuweza kuwa na huyu mwanaume mmoja na kumchagua kuwa mume wake. Tuone kwanza video ambayo iliweza kupostiwa siku ya jana, alafu tuone pia watu wanasema nini kwenye comments. Kama tukuangalia wasa kwamba napenda maisha ya Zari jamani, nisiwe mnafiki, sipendi unafiki kabisa nyie, nayapenda hata maisha mimi sio yale nayapenda hata maisha mimi sio yale maisha ya kujificha ficha kama unakunywa ARV. Ishi maisha bana, acha kujibinyabinya kama utakamatwa na madawa kulevya. Na nyie mnaojifanya mnamsema eti hajiheshimu, kutoka mmeanza kujificha ficha kwenye mapenzi, mmeambulia nini cha ajabu? Mbona mnaachwa kama kawa? Mnasema ana watoto wakubwa, kwa hiyo ukiwa na watoto hutakiwi kumpenda mtu. Kupendwa mbona ni kawaida? Jamani, mwacheni mtu afurahie penzi lake. Sipendi mimi maisha ya kujificha ficha. Kwa manake pia Mange Kimambi ni mtu ambaye aliweza kusema kwamba kwa umri wake Zari haina haja kuwa anaweka public mahusiano yake, lakini mashabiki wa Zari walimwambia kama Mange Kimambi, wewe hauna mwanaume wa kuweza kumposti ukajivunia naye kwa sababu wanaume wote ni waume za watu, alafu pia ni wazee. Kwa hiyo ukimposti utazima utaibika. Ndio maana huwa unamficha bwana wako kwa sababu ni aibu kubwa ukimposti kwenye mitandao ya kijamii akaonekana kwa sababu ya umri wake. Mange Kimambi, hauna mwanaume wa kujivunia naye kama Zari. Zari mwanaume wake ni mdogo, umri wake unaruhusu kupostiwa sehemu yoyote, lakini wewe umri wake, umri wa bwana zako ni wakubwa mno. Kwa ndo maana unamuonea wivu Zari the Boss Lady akiposti bwana wake kumweka kwenye mitandao ya kijamii. Wewe umri wa bwanako ni mkongwe, kashazeeka.
Huyo akaja kusema kwamba maisha bwana ni changamoto sana. Yaani Zari umri umekwenda lakini bado anapata wa kumuoa. Hakika nimeamini pesa ndo kila kitu. Ukiwa na pesa hakika utapata kila ambacho unakihitaji. Zari anataka chochote anakipata. Akitaka Diamond aende sasa hivi kule South Africa ataenda. Kikubwa tu ni pesa jamani. Nimejitafakari, nimegundua nitafute tu pesa. Zari anapata mwanaume mdogo kabisa kuliko hata mimi. Jamani, sio vizuri. Wasema asilimia kubwa wanaomuonea wivu na kumchukia Zari ni wale wanaomchukia toka akiwa na Diamond. Dada akawanyosha sana. Mwanzoni walikuwa wanasema anajishaua, anaonyesha maisha yake. Sasa hivi anawaonyesha maisha yao. Zari alinunua range wakasema sio lake. Sasa hivi kila moja ana range, zimekuwa nyingi kama IST. Sasa hivi ndio wanatamba nazo mjini. Ila Maslay Queen au wanaojiita watu maarufu hawana akili. Superstar mwenye akili hautakiwi sasa hivi kununua range, jichange hata ununue G-Wagon, utakuwa tofauti na wengine. Lakini sasa hivi kila moja anamwiga maisha ya Zari kwa sababu Zari ndio mwalimu wao. Kitambo sana ameanza kumiliki range. Wakaanza kusema sio ya kwake. Leo hii na wao wanakimbilia kwenye marenji. Sasa nani kakwambia huyu kaka huyu hana pesa? Huyu kijana ana pesa zake pia. Zari hana show mbaya. Kama hafati pesa anajua kupenda lakini pia anapenda sehemu ambapo kuna pesa. Okay? Sasa kwamba sasa Juma Lokole, Zari mbona ni wa kawaida sana. Lakini acha tumpatie tu honge lake kwa kuweza kujipatia kijana mwingine. Naona amepata mtoto ukubwani. Kwamba mtisamee jamani Zari, mimi nampenda hivyo hivyo. Wasema ngoja kidogo muda ufike ma ex wa posti ajione vizuri. Diamond akija kumposti Zuchu na yeye pia atalazimisha kuanza kuposti vitu vingine vya ajabu ajabu tuweze kuona. Anajifanya kuolewa lakini akili yake kubwa na mwili wake wote unamfikiria Diamond Platnumz. Wasema mbona usemi Zari kafunga ndoa na hapo yupo ana kiss na husband wake. Wasema nimeamini mwanamke ukiwa na hela unaolewa na yeyote na unafanya chochote kile bila uficho. Wasema kama kijana mdogo anasukuma dem. Wasema du, sio haya matukio sasa jamani, yamehamia bosi zamu yake kupigwa matukio. Sasa hivi Zari anampiga matukio Diamond. Diamond alikuwa anampiga matukio Zari. This time Diamond ndo anapiga matukio na Zari the Boss Lady na bado atakubali show na kaingia kwenye chama la wana. Kwa sababu baada ya muda mali zigawane, ila itakuwa kaziandikia jina Latifa. Wasa kwamba we only have one president Akothee. Wasa kwamba ila Zari ni mfupi jamani, roho zenu mbaya jamani, mna wivu kama nini? Kwani Zari akuolewa nyie kimauma nini? Sasa ukiangalia hii video Zari kalegea, yani Mungu wangu, huyu kijana sijui anampa nini mama watoto wetu jamani. Yani unamuona kabisa kalegea, anataka mizagamuo, tena mizagamuo ile ya kweli. Zari maskini wa Mungu kaisha kabisa kwa kijana huyu. Huyu Zari kuna wakati alikuwa busy na kanisa pamoja na kina T, sasa karudi tena msikitini na watoto kawacha wapi jamani? Kawacha kwenye Uislamu pia wenyewe. Wapo pale pale wakina T walikuwa sio hawakuwa Waislamu official, lakini this time naona mambo yamekuiva bwana. Hizo ni baadhi ya komenti za watu. Una maoni gani? Weka comment yako chini, sitapita nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kuna baadaye endapo Mola akijali.